Mimi naitwa Tom Machupa, winga teleza mwenye mbio misiri ya farasi mwenye kichaa. Unisikiapo ujue kuna jambo. Simba Sports Club inacheza mechi yake ya kwanza katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu ikiwa ugenini dhidi ya Al Ahli Tripoli leo, na hakika sasa ndiyo tunapata nafasi ya kuiona Simba aidha ile ambayo tumeizoea. Al Ahly ni klabu ya pili kwa mafanikio katika historia ya soka la Libya nyuma ya Al Ittihad, ikishinda jumla ya mataji 13 ya ligi kuu ya Libya, mataji 7 kombe la Libya na mataji mawili ni Super Cup. Hii ni klabu pekee kutoka Libya iliyowahi kufika fainali ya michuano ya Afrika ilipofanyika hivyo katika kombe la washindi Afrika mwaka 1984 na kutakiwa kukutana na Al Ahly ya Misri, lakini ikajitoa kwa sababu za kisiasa zilizotokana na uhusiano mbaya kati ya nchi hizo wakati huo. Mafanikio makubwa katika ligi ya mabingwa Afrika ni kufika hatua ya robo fainali mara moja tu mwaka 2017. Wakati katika michuano hiyo ya kombe la shirikisho inakokutana na Simba hii leo ilifika nusu fainali mnamo mwaka 2022. Klabu hiyo inayovaa jezi za kijani na nyeupe ilianzishwa mnamo mwaka 1950 na vijana walioungana katika harakati za kupigania uhuru kutoka kwa majeshi ya Uingereza na ikapewa jina la Al Istiklal, maana yake jina linalomaanisha uhuru, lakini baadaye ikabadilishwa na kuwa Al Ahli Tripoli. Maana ya jina hilo ni jina linalomaanisha familia. Wakati Simba imeanza hatua hii kutokana na ubora iliyonayo katika viwango vya CAF baada ya kuwa imecheza robo fainali 5 za CAF katika miaka 6 iliyopita. Al Ahli Tripoli ilianza hatua ya awali iking'oa Uhamiaji ya Zanzibar kwa jumla ya mabao 5-1. Katika mechi ya kwanza Al Ahli Tripoli ilifunga Uhamiaji goli 2-0 na marudiano ikafunga 3-1. Shukrani kwa mabao ya Ahmed Krawa aliyeweka chuma 2 na Amar Taifol. Mechi hizo zote zilichezwa Libya baada ya timu hiyo ya Zanzibar kukubali udhamini uliojaa utata wa kwenda kucheza mechi zote huko, licha ya rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi kufanya jitihada kubwa kuboresha miundombinu ya michezo nchini humo, hasa viwanja. Katika kuthibitisha kwamba ofa ya Uhamiaji ilijaa utata, klabu hiyo haijathubutu kuiomba Simba nayo ikacheze mechi zote huko Libya. Al Ahli Tripoli ni timu inayotumia pesa nyingi katika kujiendesha. Katika kujiandaa na msimu mpya ikiwamo kuiwaza Simba Sports Club, imemwaga mkwanja wa maana katika kusajili nyota 9 wapya, lakini watano kati ya hao 9 wana jumla ya umri wa zaidi ya miaka 30. Agosti 13, 2024 ilimsajili mshambuliaji wa kati Mabululu mwenye jumla ya miaka 32 ambaye jina lake halisi ni Agostinho Cristóvão Patience kutoka klabu ya Ittihad Alexandria ya ligi kuu ya Misri kwa ada ya uhamisho wa euro milioni 1.5 sawa na bilioni 4.1 za Kitanzania. Huyu Mabululu analipwa mshahara wa dola 50,000 kwa mwezi sawa na milioni 136 za Kitanzania. Striker huyu msimu uliopita alicheza mechi 25 akapiga mashuti 63, 20 tu kati ya hayo yalilenga lango na kufunga mabao 11, lakini matano kati ya hayo 11 ni ya mikwaju ya penalty. Imemsajili pia winga wa kushoto Hamadu El Haon mwenye jumla ya miaka 30 kutoka Wydad kwa ada ya uhamisho wa euro milioni 1 sawa na bilioni 3. Lakini huyo msimu uliopita alikuwa ovyo licha ya kusajiliwa kwa pesa nyingi, kwani alicheza mechi 19, alipiga mashuti 17 pekee yaliyolenga lango na kufunga bao hata moja hadi alipouzwa kufika kwa hao mabosi wa Libya Al Ahli Tripoli. Ilimsajili pia kiungo wakati Gaen Hal mwenye umri wa miaka 30 kutoka Esperance kwa euro milioni 1 sawa na bilioni 3. Nyota huyu alicheza fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika Mei 25, 2024 ambayo Esperance ilipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya mabingwa mara 12 wa Afrika Al Ahly ya Misri. Wengine waliosajiliwa ni beki wa kati Bakhit Hamis mwenye umri wa miaka 30 kutoka Al Merrikh ya Sudan. Pia imemsajili kiungo kushoto El Gozol No, winga wa kushoto Malek Andarus kutoka Libya, winga wa kushoto Tarik Bashar kutoka Olympic Zawia. Ligi ya Libya haina pesa licha ya Ahli Tripoli kutumia pesa nyingi katika kujiendesha. Ligi kuu ya nchi hiyo ambayo inashika nafasi ya 10 kwa ubora barani Afrika haina udhamini wa kutosha kugharamia usafiri wa timu kwenda kwenye vituo vya mechi, hivyo kulazimika kuingia msimu wa 4 huu ikicheza kwa makundi mawili ambayo kila kundi moja lina zaidi ya timu 10 na kisha Timu tatu kutoka kwenye kila kundi zinakutana katika ligi ya jumla na kila timu kucheza mechi tano za kumpata bingwa wa jumla. Msimu uliopita Al Ahli Tripoli iliongoza kundi ikipata jumla ya pointi 48 baada ya kucheza mechi 20 ikishinda 15, sare 3 na vipigo viwili, ikifunga mabao 29 pekee na kuruhusu magoli 7. Na ilipoingia katika ligi ya jumla ikashika nafasi ya tatu kwa pointi 7, ikishinda mechi 2, vipigo viwili na sare 1, ikifunga mabao 6 na kuruhusu mabao 6 pekee. Mabingwa wa jumla walikuwa ni Al Nassr waliomaliza na pointi 15, wakifuatiwa na Al Ahly Benghazi iliyomaliza na jumla ya pointi 8. Simba inashuka kwenye uwanja wa Juni 11 mjini Tripoli, Libya, ikiwa inatokea katika ligi ya juu ya ligi ya Libya kwa ubora wa viwango vya CAF. Wakati ligi ya Libya ikishika nafasi ya 10, ligi kuu Tanzania bara inashika nafasi ya 6 kwa ubora barani Afrika. Simba imekuwa na rekodi bora kutokana na kufika mbali Afrika, ikicheza robo fainali 5 za CAF, ambapo 4 za ligi ya mabingwa na 1 ya kombe la shirikisho. Licha ya msimu uliopita kufika robo fainali ya ligi ya mabingwa, uongozi wa klabu hiyo chini ya mwekezaji bilionea namba 1 kijana Afrika Mashariki na Kati Mohamed Dewji Mo uliona inastahili kufika mbali zaidi, hivyo ukafanya mabadiliko makubwa ya kikosi, hasa baada ya kumaliza nafasi ya tatu katika ligi na kuangukia katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika, ambapo wengi wanaamini sio hadhi ya klabu hiyo kongwe. Simba Sports Club ililazimika kushusha mashine za kazi kibao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mara hii inafanya makubwa zaidi. Ilimnasa MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast Jean Charles Ahoua, beki kisiki General Karaboue Chamou raia wa Ivory Coast, mshambuliaji wa Uganda Stefan Mukwala mzee wa kiungo Mtanzania Yusuf Kagoma, beki Kelvin Kijiri, kiungo Augustine Okejepha Mnigeria, Joshua Mutale Zambia na beki Valentin Nouma Burkina Faso, bila kusahau kipa Musa Pimpin Kamara wa timu ya taifa ya Guinea. Pamoja na kumleta kocha mpya Fadlu Davids, Simba inatarajia kuwa na mtihani wa kuonyesha sasa zile rangi zake halisi, licha ya kwamba nyota wengi wapya ndio wanazidi kuzoeana kutengeneza muunganiko. Simba imeanza vyema msimu wa ligi kuu Tanzania bara kwa kushinda mechi 2 za kwanza kwa jumla ya mabao 7, ikifunga Tabora United bao 3-0 na Fountain Gate bao 4-0, hivyo kuonyesha ubora katika maeneo yote ya uwanja kwenye ushambuliaji na hata kujilinda. Ahoua ameanza kuonyesha kwamba hakushinda kwa bahati mbaya tuzo ya MVP pale Ivory Coast kwa kuhusika moja kwa moja katika mabao 4 kati ya 7 ambayo Simba imefunga, huku jingine moja la 5 akimpa mpira mtu aliyetoa assist ya bao. Amefunga mabao 2 na kutoa assist 2, tayari ameanza kazi kuran show za kocha Fadlu Davids. Mashabiki wa Simba wana matumaini makubwa sana na Ahoua na wengine kama kina Deborah Fernandez Mavambo, Mutale Mukwala, huku Kamara akiwa imara langoni akionyesha ubora mkubwa wa kucheza mpira kwa mikono, kwa kudaka na hata kwa miguu wakati wa kucheza na wenzake. Simba inaweza kutumia udhaifu wa Tripoli wa kuwa na wachezaji wenye umri mkubwa kwa kuwakimbiza ili kuwachosha na kupata matokeo mazuri kuanzia leo ugenini na katika mchezo wao marudiano utakaopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa maarufu kama Lupaso siku ya Jumapili Septemba 22. Lakini mtihani ulio wazi ni kupambana na uzoefu walionao nyota hao wa Kongo wa Tripoli, huku pia Simba ikitakiwa kuthibitisha hofu ya mashabiki kuhusu uwezo wa kikosi cha kushinda mechi kubwa. Simba ilifungwa na Yanga bao 1-0 katika mchezo wa Ngao ya Jamii, ikatoka sare na Al Ahly ya Sudan katika mchezo wa kirafiki kwa goli 1-1. Ushindi dhidi ya Tabora na Fountain Gate katika ligi ulionyesha Simba mpya inavyokuja, lakini vikosi ilivyokabiliana navyo havikuwa kamili kutokana na nyota wakali wengi wapya wa timu hizo kukosa mechi hizo kwa vile walikuwa hawajatimiza taratibu za vibali. Hivyo kwa kuanzia na mechi hizi mbili dhidi ya Tripoli ndio tutaiona Simba ile ya ndoto za mashabiki wengi. Hata hivyo, nikukumbushe tu katika historia, Simba Sports Club imekuwa haina historia nzuri kwa mechi za ugenini katika michuano tofauti ya Afrika, na kudhihirisha hilo, mechi 10 zilizopita imepata ushindi mara moja pekee, kutoka sare 4 na kupoteza 5, ikifunga mabao 5 na kufungwa 11. Ardhi ya kaskazini mwa Afrika ndio imekuwa ngumu zaidi kwa Simba kwa kuishia kupata sare na vichapo. Katika michezo 10 zilizopita dhidi ya klabu za ukanda huo haijapata ushindi hata mmoja.
Ikitoka sare mara 2, kupoteza mara 8 na mtawaliwa, huku ikifungwa mabao mawili tu na kufungwa 18. Kocha wa Simba Fadlu Davids amesema hakuna hofu yoyote yeye pamoja na wachezaji, kwani wanaamini viwango vya wachezaji wake vinaweza kuleta matokeo chanya. Mimi naitwa Tom Machupa, winga teleza, mwenye mbio misri ya farasi, mwenye kichaa. Tukutane tena baadaye baada ya mchezo kati ya Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli katika kombe hili la shirikisho barani Afrika, alafu tuone matokeo yanasemaje, tuzungumze pamoja. Na hapa Mpenja TV nitakujuza kinaga ubaga yote ambayo yatajiri. Tutatafuta wachambuzi kuzungumza nao wakati tukijiandaa na mchezo wa marudiano Septemba 22 pale Luposo, Benjamin Mkapa.